Kwa hiyo Mungu katika maisha yetu, gisi Mungu ametuumba, kila mmoja kuna vile Mungu amemwandalia. Haleluya. Na ndiyo maana usiwahi kushindana sana na mtu katika maisha yako. Kuna mtu ambaye kuna area ambayo yeye anakuwaga strong sana, na kuna mwingine ambao kuna mahali naye anakuwaga strong sana. Kuna huyu anakuwaga mdhaifu kwa area fulani na huyu anakuwaga strong kwa area fulani. Na sasa Mungu anataka sisi sote tuvuke katika viwango. Na hapa Mungu ama Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba na tuvuke ngambo ya pili, tuvuke upande wa pili. Na acha nikwambie mtoto wa Mungu, ni Mungu anataka ya kwamba uvuke ngazi nyingine, uvuke hatua nyingine, uende ngambo ya pili. Sababu mahali ambapo uko usifikirie kwamba uko sawa. Mungu anataka uende ngambo ya pili. Na hii masaa ilikuwa ni masaa ya jioni. Masaa ya jioni ni masaa ambayo ya kuhatarisha sana. Hakuna masaa ngumu sana kama ikifikia jioni. Sababu masaa ya jioni inakuwaga masaa ngumu kwa sababu hapo mbele kunakuwa kipindi cha giza. Wajua mtu anaweza kukua na imani akiwa asubuhi na kwamba ikifika adhuhuri na Mungu anaweza onekana. Ikifika adhuhuri inapita, ikafika inakaribia hapo jioni inafika. Ikifika sasa jioni kuna mahali ambapo nasema na imani nayo hapa imeenda ikishuka. Kadiri masaa inavyosongea ndivyo kadiri imani huwa inaenda inashuka. Na acha nikwambie kama kuna kitu ambacho Mungu anataka kuona kwako ni imani. Kuna watu wanatamani kwamba Mungu awainue katika area fulani ama hawafikishe kiwango cha area fulani. Lakini acha nikwambie, lazima uweze kutaka kujua Mungu anataka nini zaidi katika maisha yako. Ile kitu ambacho Mungu anataka kigrow sana kwako ni kitu gani? Ile kitu ambacho Mungu anataka kikue kwako zaidi ni kitu gani? Kuna vitu ambavyo unaweza tamani wewe ikukue kwako. Labda unatamani mambo ya mwili, mambo ya kimwili, unataka kuinuka zaidi ama kwenda kiwango kingine kibiashara, kwenda kiwango kingine labda hatua na matua, ama kikazi, ama mambo ya shule. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka kwako zaidi ni imani. Hallelujah. Sababu hakuna mahali ambapo unaweza kafanikiwa kwenda hatua nyingine kubwa sana kama hauna imani. Mambo ya wokovu ama mambo ya huduma inahitaji imani. Na katika imani kuna kuaga imani kubwa na kuna imani ndogo na kuna wale ambao wako nunge 0-0. Hallelujah. Kuna imani kubwa na kuna imani ndogo na kuna wale ambao ni 0-0. Na ile kitu Mungu anataka kwako katika mwaka huu, ili ufikie malengo yako, ili ufikie mahali Mungu anataka uwe, ili ufikie kiwango ambacho Mungu anataka ukifikie, Mungu anataka kwako zaidi faith. Sababu watu wengi katika maandiko utasoma kwamba Yesu aliwatendea kulingana kwanza na imani yao. Imani yao. Na vile neno linatushauri na kuambia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Katika siku hizi za mwisho mwenye haki ataishi kwa imani. Hakuna hatua mzuri kama utakuwa nayo ya kuinuka katika maisha ya kiroho kama vile kuwa na imani. Hallelujah. Na hapa Yesu amewaambia na tuvuke ngambo. Sikiza nikwambie kitu moja ya kwamba maisha yetu yote, vitu vyote ambavyo tunafanya katika maisha ya kiroho ni imani kwanza ndio inakuwaga number 1. Ni imani kwanza ndio inapashaga kuapply ya kwanza. Usifanye kitu kwamba kama hauna imani. Hapana kuomba na kama hauna imani. Hauwezi ukahudumu na kama hauna imani. Ukitaka kufanya safari yoyote kwanza uwe na imani. Unajua watu wengi wanashikwa na woga kwa sababu gani? Ya upungufu wa imani. Baadhi ya watu wengi wanashindwa kufanya miujiza kwa sababu gani? Ya upungufu kwanza wa imani. Na uweze kujua kwamba katika maisha ya imani, imani kwanza itakabiliana na mambo ambayo lazima itatokea katikati ya maisha yako ya wokovu. Yaani kuna mambo mengine ambayo hautawahi kuepuka, hautaepa hata ufanye namna gani. Jambo la kwanza, imani kwanza itakabiliana na jambo ambalo linaitwa jaribu.
Katika maisha yako ya wokovu jua kwamba utakutana kwanza na majaribu. Majaribu nayo ni obvious. Jambo la pili katika maisha yako ya imani, utakutana na mtihani. Mtihani lazima utakabiliana na mtihani. Na hii mtihani ili uvuke kiwango kingine lazima ufanye mtihani. Ndio nakuta watu wengine wanasema kwamba mimi naotaga tu hii na sijawahi kupita hapa. Mara nyingine najikutaga niko ni kama niko kwa class na ikifika saa ya mtihani mimi nimefeli. Unabaki hapo hapo. Yaani kuna vitu vingine Mungu anataka kwanza uweze kuvishinda ili uingie klasi nyingine. Jambo la tatu, utakabiliana na bahari. Sasa hapa bahari haiko peke yake, bahari iko na zoruba. Zoruba kama vile ndugu zetu wamekabiliana na mawimbi, zoruba na upepo viliwapata na wakiwa na Yesu. Jambo la nne, utakutana na watu. Imani yako lazima utakabiliana na watu, na hapa hautahepa. Kuna watu wa kukutia moyo na watu wengi ndio wa kukuvunja moyo na wa kukatisha tamaa katika maisha ya imani. Jambo la tano, utakutana na mlima. Mlima nayo utakutana nayo katika maisha yako ya imani. Jambo la sita, utakutana na jangwa. Jangwa litakupata katika maisha yako ya imani. Hiyo nayo hata ufanye namna gani lazima litakupata. Na jambo la mwisho ambalo ni la saba, utakabiliana na moto. Haleluya. Sasa sikiza mtoto wa Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake tuingie katika chombo na tuvuke upande wa pili, ngambo ya pili. Hakuna mtu ambaye anaweza kutamani akae na kiwango ambacho alichokuwa nacho. Na hakuna mtu ambaye anaweza furahia kukaa katika ile hali moja. Hapana. Kama unaona heri ambayo ile bado wewe ukingali hapo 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 hapo. Muombezi wa dakika 5 unabakianga hapo hapo hapo. Ukisoma verses 2 ama chapter 1 hapo ni kama umeng'ang'ana kung'ang'ana. Mwambie Mungu akujalie neema katika mwaka huu uende kiwango kingine. Masaa ya jioni Yesu alitamani sana wavuke hiyo masaa. Unajua Yesu hajalishwi na wakati. Yesu hajalishwi na wakati. Na acha nikwambie kitu fani ya kwamba si kwamba Yesu haja ama hakukuwa anaona kile ambacho kitatendeka. Na kitu gani ambacho anataka aone kwao zaidi? Je, imani, hamujakuwa na imani mpaka sasa? Maana ni jambo la kusikitisha sana. Ni mtu anakufanyia hesabu ya miaka katika wokovu. Mimi niko na miaka tokea niliokoka, niko na miaka sasa kama 37 ama 8. Lakini ikifika kwa imani mtu ameanguka. Na tuvuke ngambo ya pili, wakaingia katika chombo. Acha nikwambie kuna tofauti kwamba Mungu akuambie kwamba twende pamoja ni tofauti na ya kukuambia kwamba uende peke yako. Ni vitu mbili ambavyo viko tofauti. Sababu mtu akikwambia kwamba niko pamoja na wewe ni tofauti ya mtu ambaye tunaenda pamoja na wewe. Anaweza akakusapoti kwa sababu alisema uende kwa hiyo safari, ni yame kusapoti. Lakini kusema kwamba tunaenda pamoja na wewe ni kitu kingine tofauti sana. Lakini cha ajabu ni ya kwamba walipoanza safari yao, walipoanza hatua yao, maandiko nasema kwamba Yesu alikuwa analala katika chombo. Hey, fani sana eh? Mtu ambaye anasema tuko pamoja na wewe na amelala katika chombo. Na imagine sasa kama anaweza kuwa amelala katika chombo na hawa wa jamaa, mawimbi imeanza, zoruba zimeanza, na hawa si kwamba hawana experience katika maji, ni wavuvi wanazoea hiyo safari, wamezoea kutembea katika maji. Lakini kitu cha ajabu ni ya kwamba walianza kupigana na maji, lakini hawakutoboa na wako na Yesu. Si ni kitu fani sana?
Kitu cha mshangao sana. Yaani waling'ang'ana na bahari wakati ambapo walikuwa bila Yesu. Na wako na Yesu tena, hiyo hiyo season inawafikia tena, waanze kung'ang'ana tena kupigana na bahari. Yaani nitake kusaidia kwamba kuna mambo mengine ambayo haitabadilika saa hizi. Hujasikia mtu anasema kwamba afadhali tena basi mahali ambapo nilikuwa kabla sijakuwa kwa mambo ya Mungu. Lakini acha nikwambie, heri sasa uko katika Mungu kwa sababu uko pamoja na yeye. Pahali ya kusema kwamba afadhali jinsi nilikuwaga huko kitambo na sasa leo ninaumia tu na niko ndani ya Yesu. Ninaumia tu na niko ndani ya wokovu. Ninaumia tu na niko natumikia Mungu. Ninaumia tena na afadhali hata kule, acha nikwambie, afadhali niumie nikiwa na Yesu pahali ya kuumia bila kuwa na Yesu. Ni tofauti sana. Ni heri kuwa pamoja na Yesu. Hawa wajamaa wakaumia sana na Yesu amerelax tu. Acha nikwambie, kuna wakati ambapo Mungu anaweza taka ukue kama yeye. Ikifikia mambo ambapo inaharibika na wewe urelax. Isifike kila wakati tu unataka maana mambo inaharibika sasa na wewe unataka kuna wakati kama unatembea na yeye kuna muda ambapo wa kurelax. Hawa wajamaa wamesumbuka sana. Na baadhi ya watu wengi ambao leo wako katika hali ya kulia ni kwa sababu gani? Hawajaelewa waliambiwa namna gani. Uko pamoja na nani katika safari? Wewe ulishaona mtoto yani anakosa amani akiwa na mzazi wake kwa gari ama kwa safari? Hakuna. Hata kama mambo mzazi anaona mambo inaharibika huko mbele, mtoto ana relax tu na hakataki kujua. Na kama ni kuomba chakula, kanaomba chakula tu. Mama anaona danger, hatari huko, anaona kama taa ya red inaonekana huko, lakini katoto hakataki kujua kwa sababu anajua nani, niko na mzazi hapa. Yaani kuna kipindi Mungu anataka ili tuifikie kiwango kingine, inabidi kwamba sisi kwamba tufikie kiwango hata mambo ikiharibika, relax. Wameng'ang'ana na maji, wameng'ang'ana na zoruba, kama vile watu wengine hata katika ndoa wameng'ang'ana kung'ang'ana. Watu wanafanya biashara wameng'ang'ana kung'ang'ana, wamebadilisha mpaka style ya biashara, lakini wapi, mambo ni pale pale. Yeah? Umeng'ang'ana kung'ang'ana kweli. Hata wengine kwa urembo wameng'ang'ana na ma makeup, wengine wameng'ang'ana na ma style. Nang'ang'ana kung'ang'ana, labda nibadilishe, labda nibadilishe hata mtaa. Unang'ang'ana lakini wapi, mambo yanabaki pale. Lakini acha nikwambie kitu moja, wakati wote ambao utakayejua ni nani ambao uko naye katika safari, hautakuwa na mambo ya kuyumbisha moyo wako. Kuna wakati unapea moyo wako, uambie moyo wangu tulia. Sasa sijui kama wakati ambapo wameng'ang'ana na maji walikuwa wanataka kwamba Yesu aamuke kwa sababu wao wameng'ang'ana na maji yao. Nikwambia mtu wa Mungu, utakutana na zoruba. Na hii zoruba inapata watu wengi hata katika huduma. Zoruba inapata watu wengi katika, hujasikia watu wanasema kwamba alikuwa ameamua mpaka kufunga kanisa. Alikuwa ameamua mpaka kufunga biashara. Kuna mtu alikuwa ameamua mpaka kuachana na ndoa. Kuna mtu alikuwa ameamua mpaka kuacha familia yake kabisa kwa sababu ya zoruba. Na acha nikwambie mtu wa Mungu, nimesema kwamba kuna vitu vingine ambavyo hautawahi kuepuka katika maisha yako ya wokovu. Hata uwe mwombezi namna gani, hata uwe msomaji wa neno namna gani, kuna mambo mengine Mungu mwenyewe anaweza kuyaachilia uweze kuyapitia, kwa sababu Mungu anataka kuona huko mahali ambapo unaelekea. Na acha nikwambie, kama kuna kitu ambacho hakitakusumbua mwaka huu ni ya kwamba hakuna kitu ambacho kitasababisha wewe kutokufikia mahali Mungu alikusudia ufikie. Itokee hapo. Na umejaribu, umejitahidi, umeng'ang'ana, lakini mambo iko hivyo, iko hivyo. Sasa hawa wanafunzi wakati ambapo waling'ang'ana kung'ang'ana, ilifika muda ambapo nguvu zao zikaisha. Wewe ulishaona watu ambao kwa wana nia mbili, wanakuwa namna gani? Anaomba Mungu kwa sababu ya hitaji, na iko na mtu ambaye ni option 2. In case huyu mtu kama hakunisaidia jinsi nilikuwa nataka anisaidie, Mungu sasa uko wapi? Wako na option 2 ya kwamba kama hapa haitaiva kabisa, Niko upande wa pili hapa najua, na ndio nakuta hata wasichana wengi wanapotea njia. Kwa sababu gani? Unakuta kama iko na watano ama wanne, nasema huyu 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 ni wa hivi, huyu ni wa hivi, huyu ni wa hivi, huyu ni kesi hapa kutateleza, nimeshikilia huyu. Na ni makosa makubwa sana. Kama uko wa imani, simama tu imara katika imani. Haleluya. Ikiwa wewe ni wa imani, simama imara katika imani. Hapana kusema kwamba in case mlango ukifungwa naona ni kama hii nayo inaweza kunisaidia. Acha nikwambie, mtu wa imani aonage mambo na mwili. Mtu wa imani atembee na staili ya macho ya mwili, sababu sisi tunaona vile ambavyo havionekana na macho ya mwili. Ukitembea na macho ya nje utaumia sana. Hii mambo ya imani inahitaji kutembea na macho ya rohoni. Ukitembea na macho ya nje utaumia, sababu hakuna siku mtu wa macho ya nje alifaulu katika mambo ya kiroho. Ni mtu ambaye yuko na macho ya roho ndio anakuwaga na faulu katika mambo ya imani. Wakati dhoruba inakuja kabisa, inakuja kabisa, focus na yule mtu ambaye uko naye, yule mtu ambaye alikwambia tuende, tuko pamoja. Acha nikwambie mara nyingine kwamba kuna kipindi ambacho Yesu anaweza kukaa kimya. Hakuna kipindi kigumu sana kama Yesu anaweza kukaa kimya. Na hii sababu ya ukimya wa Mungu ama ukimya wa Yesu inafanyaga watu wengine waamba watafute option ya pili, second option, tutafute hapa kamwanya. Acha nikwambie, acha kutafuta kamwanya. Kama alisema yuko na wewe, endelea kuamini kwamba alisema yuko pamoja na mimi. Kama alisema hata niachilia, na kweli hata niachilia. Na kama alisema tuko pamoja, ni kumaanisha tu kwamba hata kama na manyamaza kimya, hata kama ametulia, na yani ni kumaanisha anataka na wewe utulie. Sio kila wakati Mungu anaongea. Yesu amenyamaza kimya, amelala kwenye maji. Na sasa amelala kwenye maji, hawa wajamaa wanajitaabisha sana, wanajisumbua. Wakati Mungu ananyamaza kimya, wewe acha kusumbuka. Si kwamba hakuoni, si kwamba hakusikii, si kwamba hajui unachopitia, anajua jinsi unachopitia. Inafika muda ambapo unataka kusumbua Mungu mpaka unabadilisha makanisa, unabadilisha watumishi. Hapana, my friend, acha nikwambie, kama Mungu amenyamaza kimya, si kumaanisha kwamba Mungu hataki kukujibu. Never. Mungu hawezi mlazimisha kujibu. Hapana. Wajamaa wanang'ang'ana kwa nguvu zao, lakini nguvu nao zikaisha. Acha nikwambie mtu wa Mungu, kuna kipindi ambacho hata nguvu za mwili zinaishanga. Kuna kipindi nguvu za mwili zinaisha. Kwa sababu gani? Ukizitumia vibaya zitaisha. Yesu amerelax. Baada ya hapo Peter ameona hapa sasa kunaenda namna gani? Na huyu ndio alisema tuvuke ngambo ya pili. Na sasa mambo inaharibika na yuko pamoja na sisi. Na hajashtuka hata hajajua hata kama tunapitia nini, kwani kunaenda namna. Sikiza, yeye halali wala hasinzii. Hallelujah. Yaani kuna kipindi Mungu anaweza kujifanya ni kama haoni, hakusikii, na ni kama hatatenda, ni kama, lakini kitu moja ambacho labda iko naangalia kwako, imani yako itafikia wapi? Sababu training za Mungu ziko tofauti, shule za Mungu ziko tofauti. Kuna watu wamezoea kusikia Mungu anasema, lakini acha nikwambie my friend, ikifika muda ambapo Mungu amenyamaza, ikifika muda ambapo Mungu amenyamaza, uliona mpaka Sauli mpaka anatafuta mpaka waganga, sababu Mungu haonekani tena kwa ndoto, Mungu haonekani hata kwa sauti, hata kwa njozi. Mungu ni kama hasemi tena, kwani kunaenda namna gani? Acha nikwambie, Mungu hayuko wa kutetateta kila wakati. Mungu hayuko wa maono kila wakati. Mungu hayuko wa jisia kila wakati. Mungu hayuko wa kuongea kila wakati. Kuna wakati wa ukimya. Na hii inabidi ujifunze katika safari yako ya wokovu. Kuna wakati wa ukimya, Mungu anaweza nyamaza. Na sasa wakati anapokunyamazia na umezoea kuongelesha, umezoea kusikia feeling kwa moyo wako, umezoea kusikia presence yake, my friend, acha nikwambie, atakaponyamaza, hapana kuona ni kama hauna tena Mungu. Usifeel kama ni kama hauko tena kiroho. Unajua kuna kipindi hata mimi ilikuwa namna gani, kama sikuhubiri najisikia ni kama nimeanguka. Na japo kama sijahudumu nasikia ni kama at least nitafute tu mwanya mahali nisikie nimerelease sawa. Lakini kumbe kuna wakati tu wa hivyo. Hallelujah.
Inafika muda ambapo tu kumbe ni hivi. Ha? Kumbe Mungu anakuaga hivi. Kuna wakati ambapo anaweza kukufanya leo hautahudumu, kaa tu hapo. Leo hautaimba, kaa tu hapo. Leo hautaomba, kaa tu hapo. Leo hakuna maono, kaa tu hapo. Unaotaga na ukiota unakumbuka kile ambacho uliota. Inafika asubuhi hata ukumbuki. Kwani kulienda namna gani? Haujaanguka bado. Hallelujah. Bado haujaanguka. Kama hujasikia sauti ya Mungu si kumaanisha kwamba umeanguka. Hapana. Kama hujasikia ati kuna feelings ile nakuaga nasikia kabisa, nasikia mpaka nywele zina ni kama kuna kipindi ambacho hata hizo feelings hazitakuwa. Na si kwamba Mungu hayuko na wewe. Mungu yuko na wewe tu. Mungu yuko na wewe. Amen. Sikiza nikwambie wewe ambao unapitia changamoto katika maisha. Mungu yuko na wewe kwa sababu ni ahadi ya kwamba amesema kwamba sitakuacha kabisa ama sitakupungukia kamwe. Hallelujah. Ingawa anaweza kuwa ananyamaza na unayapitia kweli. Anaweza kuwa amenyamaza ndio, na unafika muda ambapo watu wanasema kwamba na nimetoa sadaka zangu, nimepanda paka mbegu na Mungu hajasema kitu. Kuna vitu ambavyo huwezi mfanya Mungu aseme. Mungu yuko na wakati wake wa kuongea. Wakafika kiwango ambacho wamesema namna gani? Hapa itabidi tumwamshe sasa mwalimu. Ni kama sisi tumeshindwa sasa. Ukishaona watu wamejipangia mipango ya kwenda Katoloni siku 3, siku 7, ni kumaanisha kuna mahali wamegonga ukuta. Watu wengi hawaendi kwa maombi kwa sababu wako sawa. Baadhi ya watu wengi ni wale ambao utasikia kwamba ni mlango wangu umefungwa. Sasa angalia mambo yangu yote imeharibika. Wewe ulishaona wangapi wanapanga tu kwenda kuomba Mungu, kutafuta presence ya Mungu tu? Sio rahisi. Watu wengi ni wale ambao ukimuuliza wanakuambia ngapi. Ukipata watu 100, utapata watu 67 ndio ambao wana mahitaji. Mahitaji Mungu. Mimi unaona, mimi unaona, mimi unaona. Wenyewe waliachwa wakaachika, wenyewe walipoteza ndio hao, wenyewe walianguka ndio hao, wenyewe nyumba zimefungwa ndio hao, wenyewe ambao wanasema kwamba mimi hata sijui kama naishi dunia gani ndio hao, wenyewe wanasema hawana mbele wala nyuma ndio. Yeah. Unasikia tu wengine hapa, mimi magonjwa niko sijui kuko namna, ni mashida tu. Lakini acha nikwambie, wakati wa ukimya wa Mungu acha kubabaika. Acha kubabaika. Kuwa na imani tu kusema Mungu yuko pamoja na mimi. Sababu Mungu akizoea kukuongelesha, siku ile atakunyamazia, utakuwa umeachana na Mungu. Unajua mazoea ni mbaya, na Mungu si Mungu wa mazoea. Mungu hataki mazoea. Mungu si Mungu wa mazoea. Kila wakati Mungu ataongea tu. Hapa ni obvious tu. Eti unaenda kwa mkutano, unajua nabii yuko pale, hapa lazima atabiri. Na kama atabiri wewe ile siku unakuja unavunjika moyo. Na mimi sikutabiriwa. Hujaenda kwa ibada ili utabiriwe. Hallelujah. Hawa wakaenda kumwamsha Yesu. Wanamwambia Yesu namna gani? Bwana, je, hauoni kama kuangamia, yani kuangamia kwetu hakukuambii kitu? Hiyo ni Kiswahili fani. Yaani kuangamia kwetu hakukuambii kitu. Yaani makusudi yako wewe unataka sisi tuangamie. Sikiza nikwambie. Maandiko yanasema vizuri. Hiyo zoruba na upepo haikukuwa inawapiga wao, ilikuwa inapiga chombo. Ha? Sikiza. Haikukuwa inawapiga wao. Ni wao waling'ang'ana na zoruba, lakini mawimbi na upepo vilikuwa vinapiga chombo. Yaani kuna mahali ambapo ama kuna vile Mungu hawezi akakubalisha kwamba zoruba ikupige wewe. Acha ipige chombo, ipige mwili, isipige roho. Kuna mahali Mungu hawezi na ndio maana hakuruhusu hata shetani aweze kufikia hatua ya kugusa roho ya Ayubu. Sababu Yesu anajua ukifikia mahali roho imeguswa, basi kwisha kwako. Inapiga chombo. Wakati mwingine unaweza fanya biashara, biashara zako ndio zinagongwa, sio wewe unagongwa. Lakini ni ya kwamba Yesu anataka namna gani? Kuna kiwango Yesu anataka ufikie. Kuna mahali Yesu anataka ukue.
Kiwango ambacho kile anataka na anataka hizo ziguswe, sababu kuna watu wengine roho zao ziko kwa vitu. Acha niguse hiki chombo. Wewe unafikiria kugusa chombo ya Peter, Peter nakubaliana kweli chombo yake iharibike? Kuna mtu ambaye biashara yake ukijaribu kugusa mnaumizana. Kuna mtu ambaye ukijaribu kugusa mtoto wake anakwambia heri uniguse mimi pale ya kugusa mtoto wangu. Kuna mtu mwingine ambapo gusa, chezea kila kitu changu, lakini usijaribu kuchezea makeup yangu ama mwili wangu. Usijaribu kugusa nguo zangu, usijaribu kugusa mali yangu, usijaribu kugusa gari yangu, usijaribu kugusa nyumba yangu. Chezea mambo mengine ninayokuachia nafasi, lakini usijaribu kuchezea hizo vitu zangu. Na Yesu anasema namna gani? Dhoruba, chezea hizo chombo, gusa hizo chombo. Haleluya. Yesu ameacha zoruba ipige hicho chombo. Na wakati napiga hicho chombo, hawa wajamaa hawangekuwa na amani. Kwa sababu gani? Mawazo yao ilikuwa kwa chombo, mawazo yao haikukuwa kwenda ngambo nyingine. Na ndio sababu nakuta baadhi ya watu wengi, kuna watu ambao Mungu anataka wakue, watoke katika mambo ya kutegemea vitu. Yesu, kwani kuangamia kwetu hakukuambii kitu? My friend, wewe saizi umebeba Yesu. Ni tofauti ya gisi ulikuwa unabebwa. Haleluya. Wewe ni chombo cha kubeba Yesu. Na kama ni chombo cha kubeba Yesu, Yesu mwenyewe ametulia, lakini wewe njoo unababaika. Mwenyewe yuko ndani ya chombo amerelax. Wewe ambaye unabebwa njoo unasumbuka sana. Hapana. Ukiwa ndani ya Kristo wewe ni chombo cha kusafirisha Yesu. Lakini kitu moja ni ya kwamba unababaika na nini? Oh, watu wa Mungu. Yesu kuangamia kwetu hakukuambii kitu. Yesu kunataka kumwambia nini? Si yeye anajua kama hautaangamia. Hajakwambia tuvuke ili uende kuangamia, hapana. Amekwambia tuvuke ngambo ya pili. Na hajakwambia kwamba hatutavuka ngambo ya pili sababu ya zoruba iko mbele. Hapana. Amekwambia tu ya kwamba tuvuke upande wa pili. Lakini kitu fani ya kwamba ni wewe uko na wasiwasi kwa sababu ya zoruba. Acha nikwambie, hakuna zoruba ambayo haina mwisho. Wewe endelea tu kuamini na kuendelea kuwa na imani. Na hapa Yesu akaamuka. Yesu akaamka. Sikiza nikwambie, kuna baadhi ya watu wengi wanaishi maisha ni ya kwamba hawakuagi na Mungu. Lakini acha nikwambie, kuna wakati Mungu ataamuka kwa sababu yako. Hallelujah. Ndio ile wakati ambapo Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia 1:24. Kuna nasema aseme watu na watu wakamtukuza Mungu kwa sababu yake. Yaani kuna wakati ambapo Mungu mwenyewe anaweza sasa jionyesha. Na ulishang'ang'ana, ulishasumbuka kabisa, wakati wake ndio mzuri. Yesu akaamka. Na wakati alipoamka akawaambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Uling'ang'ana kwa nguvu zako, umekemea kwa nguvu zako. Kuna wakati sauti ya Mungu inaweza fanya kazi kwa niaba yako. Kuna vitu labda umeng'ang'ana wewe kujaribu. Ulishasikia mtu nimefunga na kufunga lakini akifungike. Hiyo sauti mwambie Yesu atumie hiyo sauti yako. Akitumia sauti yako wewe, hiyo vitu vitafungika. Hiyo zoruba, maji, upepo vikakoma. Sasa sikiza nikwambie, swali imekuja kwa wanafunzi. 40 inasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Sikiza. Mbona mmekuwa waoga? Na unajua waoga watarithi ufalme wa Mungu. Waoga, mtu muoga hata mpe mtaji, atasema hiyo biashara nikiweka hapo itaanguka tu. Mtu muoga hata kama ni ofisi iko smart, anasema na hiyo ofisi naona ni kama iko na shida. Mtu muoga hana usingizi kwa maisha. Mtu muoga wote hana usingizi kwa maisha.
Kila kitu yeye anahofiaga tu. Hata akifanya safari, wengine wamelala hata na kulala, yeye halali. Si kwamba anaenda naangalia wanyama jinsi aangalii mazingira, uongo ni uoga tu. Iko naogopa in case, in case, in case. Mtu muoga hakuna mahali unaendeleaga, kila kitu na kuoga tu. Yeye hata panya ikipita juu alishaona ni kama ni wachawi. Kila kitu ni uoga tu. Hapana, mbona umekuwa waoga mpaka hapo? Eh? Ulishaona mtu anakuambia sitaenda kupima hii, sitaenda OC. Ni mgonjwa anahofia kwenda kupimwa sababu ya uoga tu. Anaogopa in case akiniambia hii ugonjwa, in case, in case. Hapana, hapana kuwa mtu wa uoga. Mtu wa imani si mtu wa kuogopa. Mtu wa imani anaona zaidi ya uoga. Mtu wa imani anaona ushindi zaidi ya ile kitu ambacho anaona mbele yake. Hapana kuwa mtu wa uoga katika safari ambayo uko ndani. Na Yesu anawauliza, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado. Yaani Yesu alitarajia kwamba hawa watu kiwango ambacho wamefikia wanaweza kuwa na imani sasa. Lakini fani ya kwamba eti bado hawajakuwa na imani mpaka sasa. Yeah? Mpaka sasa hamjakuwa na imani. Yaani mmetembea na mimi muda wote bado hamjakuwa na imani. Watu wamefanya miaka katika huduma, watu wamefanya miaka ndani ya wokovu, wanajua kuhesabu safari ya miaka, lakini imani nayo bado. Ndio maana nimekuambia kwamba katika imani kuna imani kubwa, sababu ni neno la Mungu. Kuna imani kubwa na kuna imani ndogo. Na hawa watu kiwango ambacho wako nacho, yani hawana hata kidogo bado. Si ni aibu sana? Eti unatembea na Yesu na hujakuwa na imani hata. Yaani hata miujiza Yesu alikuwa amefanya, wao kwao imani ilikuwa bado hata kidogo. Wewe angalia hata wakati ambapo alifanya muujiza huko Kanaan, eti mpaka wanafunzi wake ndio wakamwamini. My friend, hapana hivyo. Unapoonisha okoka, ukihesabu miaka ya wokovu ndani ya Yesu, hesabu sasa na imani nayo uko nayo. Uko na imani je? Angalia mwanamke Mkananayo, ukisoma maandiko kitabu cha Mathayo 15 hapo utakuta mwanamke Mkananayo ambaye alikuja kulilia Yesu sababu ya mtoto wake. Na Yesu anamwambia namna gani? We, chakula cha watoto hakipashi kupewa dogi. Eh? Chakula cha wana haiko cha kupewa umbwa. Lakini angalia huyu mwanamke aliinsist, mwanamke akaworship. Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akasema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anatupigia kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akajibu akamsujudia akasema, Bwana wangu nisaidie. Akamjibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kukitupia mbwa. Sikia mwanamke akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Sikiza imani, ndiyo imani hii. Wewe unafikiria kuna interview zingine ukipatana nazo mpaka unakasirika. Sasa hapa ni kama interview. Umeenda umejihang kabisa na umeomba sana kabisa. Uende kupatana na maneno ambayo huyu ambaye anawafanyisha interview, maneno yake tu. Wewe unafikiria hata Ana angikosa miracle. Niambie, muda wote wa miaka ameenda Shilo, lakini angikosa hizo baraka kwa sababu gani? Alikutana na mtihani wa maneno. Ndio maana nimekwambia katika maisha ya imani utakutana na watu. Na hapo kukutana na watu ni kumaanisha kwamba utakutana na maneno ya watu. Huyu ni Yesu. Anampitisha huyu mama katika mtihani.
Na huyu mama ametoboa sababu gani? Alikuwa na imani kubwa. Ukisoma Luka 7 hapo utapata huyu jemedari, huyu afisa alikuwa pia na mtu wake wa kazi. Na wakati ambapo alitumana watu waende na una imagine it sana, ni mtu ambaye anastahili kutendewa wema. Ni mtu ambaye anastahili kutendewa wema. Huyu jamaa aliposikia habari za Yesu, akatumana watu waende kumwambia Yesu. Wazee wakaenda kumwambia Yesu, huyu mtu anastahili kutendewa wema. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili. Maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huyu enda, na huyu njoo uja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Sasa niambie, au huyu ndio mtu ambaye amesikia? Sababu imani huja kwa kusikia, nao kwa kusikia neno la Kristo. Huyu amekuwa na imani namna gani? Huyu mama amekuwa na imani kubwa namna gani kuzidi watu ambao wanamuona Yesu, wanakula naye, wanatembea naye, wanalala naye? Ni fani sana kwamba ikiwa wewe wanakusikia, wale ambao wanakusikia kwa umbali wanakuamini kuliko wale watu ambao uko nao karibu hawakuamini. Ni kitu cha kusikitisha sana. Mpaka sasa bado hamjakuwa na imani. Huyu jamaa anajua kwamba Yesu ana uwezo ya kuamrisha tu. Na Yesu anasema sijawahi ona imani kubwa kama hii. Acha nikwambie, si hata wewe kuwa na imani kubwa kama hiyo. Ya kwamba hata kama siombewi, nina imani kwamba Bwana atanitendea. Hata kama sijafanya jinsi wengine wanafanya ama sijaenda, ninajua Yesu atatenda. Sababu gani? Niko na yeye. Bado hawajakuwa na imani. Na imani ndogo Yesu anasema namna gani? Saliambia wanafunzi. Ni Mathayo 17 hapo 21. Alikuwa anawaambia vizuri. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. So rudi 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Sasa Yesu anataka kuwapea na nafasi kuwaambia kwamba nyinyi mkikuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, imani ndogo tu kama punje ya haradali, mna uwezo ya kuambia eti hii mlima ongoka, toka mahali hapa, sababu hakuna kitu ambacho kwenu hakiwezekani. Lakini kitu cha ajabu ni ya kwamba sisi ambao tuko ndani ya imani ndio wavivu wa imani ya hali ya juu. Acha nikwambie, hakuna maombi ambayo inakosa kutenda isipokuwa na imani. Maombi yote inatenda ikiwa na imani. Kile kitu ambacho kinaunganisha miracle yako ni faith, imani. Na ndio maana Waibrania alikuwa anasema namna gani? 11 mstari wake wa 6. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani. Wote ambao wanamwendea wawe na imani na waamini kwamba yuko. Pasipo imani haiwezekani Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Hey. Safari ya wokovu, kiwango ambacho natamani kufika ni imani itakuconnect na hiyo kiwango. Imani. Si Waebrania hapa natuambia vizuri. Waebrania 4 mstari wake wa 2 nasema vizuri. Kuna watu ambao walisikia injili, walihubiriwa kama sisi, nao walisikia word kama sisi. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Walisikia tu nao kama vile wanasikiaga, lakini kitu moja ya kwamba hawakuchanganya na imani. Sikiza nikwambie, kuna kiungo katika mwili wako ni cha muhimu sana, ambacho kiungo kikikosa katika mwili wako, labda hata kuamka hutaamuka. Mti kama mti ukikosa kiungo moja, ukikosa mizizi yake, mti ukikosa mizizi, hiyo mti hakuna mahali inaenda. Na imani ni kama mishipa katika mwili wa mwanadamu. Imani ni mishipa katika maisha ya wokovu ya mtu wa Mungu. Imani. Imani ndio line ya connection. Imani ndio kitu ambacho inaunganisha. Imani ndio kitu ambacho inashikanisha. Kama hakuna imani, acha nikwambie, watu wengi wanafikiaga wakati mwingine wanapigwa kwa sababu gani? Hakuna faith. Kama haiwezekani kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani, sasa ni nini ambao unataka kufanya kumpendeza Mungu? Endelea kutoa tu sana, endelea kuimba tu sana ndio, lakini acha nikwambie, kama hakuna imani hakuna kumpendeza. Na Yesu anaangalia wa watu, angalia wa jamaa walihubiriwa injili, lakini sababu walikosa kuchanganya hiyo neno na imani, ndio maana halikuwatendea, ndio maana hawakufanikiwa. Walihubiriwa sana lakini matokeo hakuna. Sababu gani? Hakuna faith. Na Yesu anawaambia vizuri ya kwamba ninyi hamjakuwa na imani bado. Mpaka sasa mmekaa katika huduma na mimi, lakini bado hamjakuwa na imani. Ni cha huzuni sana. Eti umekaa na watu miaka 5, miaka 4, ikifika wakati ambapo ya kusema kwamba ni, na wewe nakuaga mzuri, wanasema kwamba huyu hakuagi mzuri. Hapana, hapa huyu na mumekaa naye miaka ngapi? Tuko naye na miaka 7 sasa hivi, lakini hatukuagi na imani na yeye. Huyu tunaweza mfanya kuwa treasurer. Upande wa fedha hatumwamini sana. Lakini upande wa kuomba tunaweza muamini sana. Kama ikifika kuimba tunaweza muamini ndio. Ikifika wakati wa neno tunaweza kumwamini ndio. Ikifika wakati wa promotion, huyu naye ukimpromote nakwambia hatutapata usingizi hapa. Huyu naye my friend. Ikifika wakati ambapo sema kwamba hii huyu tunaweza kumsaidia na ikifika hapo hapana. Acha nikwambie, inahitajika kuwa na imani. Yesu akataka kuona imani yao kama imegrow. Mtoto wa Mungu, isifike kiwango ambacho unapitia shida fulani sababu umekutana na jaribu fulani, imani yako ishuke. Hapana, ni wakati wa kuongeza imani. Na ndio maana kitabu cha Luka 17 mstari wa 5, wanafunzi walikuwa wanamwambia Yesu namna gani? Bwana, tuongezee imani. Sasa hawa wanataka kuongezea imani na wakati ambapo hata punje ya haradani hawana hata kadogo. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. My friend, acha nikwambie, mwaka huu unahitaji kutembea na imani peke yake. Shikilia imani kuwa ngao ya maisha yako saizi. Acha kuangalia vitu ya kimwili, itakuvunja moyo. Utakatishwa tamaa na watu, utakatishwa tamaa na vile vitu utakutana navyo, sababu zoruba ambazo tunakutana nazo saizi, kila mtu anakuambia kwamba hakika maisha yetu haiko sawa, saizi mambo yote yanaharibika, biashara vimeharibika, unaona hata ndoa imeharibika. Wengine wanakuambia hakuna hata haja ya kuoleka, hakuna hata haja ya kuoa. Wengine wanakuambia saizi biashara afadhali twende mahali pengine. Acha nikwambie, mtu wa imani atatembea katika imani, na hali ambapo hapana giza, mahali pana giza ataona nuru. Mtu wa imani.
Atembei na vile vitu ambavyo vinaua wengine, anaangalia anasema, hii mimi haitaniua, hii mimi haitaniweza, hii mimi haitafanikiwa kwangu, mimi sitashindwa sababu wengine walishindwa, mimi sitaanguka sababu wengine walianguka, mimi sitakuwa nyuma sababu wengine wameenda nyuma, sitaenda chini kwa sababu wengine wameenda chini, sitembei na vile vitu ambao wengine wanatembea navyo, imani yangu itaenda juu. Acha nikwambie, ni wakati wa kuongeza imani, kuambie Bwana, nimekuwa mdhaifu katika imani, nahitaji niongezee imani.
Wewe unahitaji kuongeza biashara na unataka huduma ipanuke tu na hauna imani. Never. You need to have faith.
Hii mambo ya huduma, mambo ya wokovu inahitaji imani peke yake. Simama katika imani. Mambo iko mbaya ndio. Sema mambo iko mbaya, lakini kwangu haiko mbaya hivyo sababu niko na imani. Haleluya. Mambo mengine haiko sawa ndio, haiko sawa kwenu, lakini mimi kwangu iko sawa. Kwa sababu gani? Niko na imani ndani ya Kristo. Acha nikwambie, zoruba haitatulia. Itatulia wakati ambapo utakapojielewa unatembea na nani, uko na nani. Si wakati wote wa kulalamika, si wakati wote wa kulia, si wakati wote wa kujihurumia, si wakati wote wa kublame life yako. Hapana, acha kuangalia hata serikali, anza kuangalia kusema kwamba niko na imani, sababu mwenye haki wake hataishi kwa imani, hataishi kwa pesa ambazo naziona kwa macho, hataishi kwa sababu ya kazi. Na ndio maana hata kama hakuna kazi, lakini najua by faith kazi yangu iko. Ndio wanasema ndoa zimeharibika, but by faith nitakuwa na ndoa nzuri. Wanasema huduma la saizi haziko sawa, acha nikwambie huduma yangu mimi ninajua by faith huduma yangu iko sawa. Na acha kama wanaacha nikwambie, hakuna zoruba itakuzuia kutokwenda kiwango ambacho Bwana amekuandalia. Nataka uambie kwamba mwaka huu utavuka ngambo ya pili. Haleluya. Utavuka ngambo ya pili. Zoruba haitakuzuilia sababu uko na Jehova. Tembea ukijua kwamba hapa niko na Mungu. Walio na Mungu hawazuiliwi na zoruba. Walio na Mungu hawazuiliwi na changamoto. Walio na Mungu hawazuiliwi na maneno ya watu. Walio na Mungu hawazuiliwi na ekonomi ya nchi. Walio na Mungu hawazuiliwi na jambo lolote na mipango ya binadamu. Walio na Bwana watapaa juu kama tai, hawataanguka, hawatazimia, hawatakatishwa tamaa, sababu wanajua Jehova wao yuko pamoja nao. Mwambie Bwana kuongezea imani, uvuke ngambo ya pili, huduma yako ivuke ngambo ya pili, biashara yako itavuka ngambo ya pili, kazi yako itavuka ngambo ya pili, hatua ambayo ulikuwa nazo ambazo ni fifu, Bwana akuongezee imani uweze kwenda ngambo ya pili. Acha nikwambie, utaenda ngambo ya pili. Ulizuiliwa miaka ingine haukuenda ngambo ya pili, lakini acha nikwambie, mwaka huu utavuka ngambo ya pili. By fire, by force, utavuka ngambo ya pili. Hata zoruba iwe namna gani, ninakwambia kwamba utavuka. Kuwa na imani, shikilia imani, shikilia imani. Sema mimi niko na imani. Kama wengine wanakufa sababu ya kukosa imani, mimi niko na imani.
Cha kuangalia mambo jinsi wengine wanaangalia, angalia tofauti. Hii kazi iko na changamoto, lakini niko na imani itakuwa sawa. Angalia mwanamke ambaye alikuwa anatabiriwa na Elisha. Wakati mtoto alikufa, Elisha alimuuliza, alituma Gehazi akamwambia namna gani Gehazi, kimbia uangalie umuulize mama kama mambo iko aje. Alisema mambo yote iko sawa. Ndio, hata kama vitu vinakufa, but najua iko sawa sababu niko na Mungu. Wewe acha kutabiria vitu vimekufa uiambie kwamba vimekufa kabisa. Sema utafufuka sababu niko na Mungu. Sikiza, itakuwa cha ajabu sana ama cha kusikitisha sana ni wewe unakuaga unasifu Mungu, lakini ikifika wakati unapitia challenges unakosa kumsifu Mungu. Msifu Mungu hata kama kuna challenges namna gani. Zoruba haiko chanzo cha kukuzuia. Bwana anakutest tu imani yako. Je, hamjakuwa na imani mpaka sasa? Kitu ambacho tunataka utuambie ni imani. Nilipitia mlima lakini nikasimama na imani tu. Nilipitia jangwa nikasimama na imani tu. Nilipitia zoruba nikasimama na imani tu. Mambo ilikuwa imefika mwisho kaisha kabisa, nikasimama na imani tu. Ndio kitu ambacho Mungu anataka. Wewe unafikiria ni sadaka yako ndio Mungu anataka? Your faith. Bado hamjakuwa na imani mpaka sasa. Sababu katika imani omba sasa. Ukikuwa na imani omba sasa. Omba sasa. Sababu kuna channel hapa ya kupitisha miracle ambayo inaitwa faith. Kuna channel ya kupitisha, sababu imani ni kama mkono wa kuume.
Ni hii inatuunganisha na yani inatufanya Bwana atupende, mbingu zitupende, mbingu zitukubali. Hii faith. Mungu anaona maombi mengi sana ndio, lakini hauna hata imani. Umefunga sana kweli, lakini hauna hata imani. Ikifika watu wanasema haitawezekana, na wewe unasema ni kweli haitawezekana, sababu sema kwangu, aliwaambia namna gani? Kwenu yote yawezekana. Hallelujah. Kwenu yote yawezekana. Ni imani kidogo tu kama punja ya haradali. Mkikuwa nayo tu ni kidogo. Hajasema mkuwa na imani kubwa. Imani yenu ikiwa hata kama punja ya haradali, mna uwezo wa kuambia mlima ng'oka hapa. Na bila shaka, kwa sababu kwenu hakuna jambo ambalo lisilowezekana. Kama kuna wengine kwao kuna mambo ambayo yasiyowezekana, wewe simama pale sasa kama mtu wa imani. Haleluya. Kuna mahali watu wa fedha wanahitajika, lakini kuna mahali watu wa imani wanahitajika zaidi. Sababu watu wa fedha, kuna mahali ambapo fedha zinaishaka, lakini watu wa imani wanavuka ngambo ya pili na hawajavuka. Walishaona ngambo ya pili. Sababu imani, sisi tunaona kama vile Mungu anavyoona. Anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Wakati watu wanatangaza mwanzo, yeye yuko anaona mwisho. Haleluya. Wakati watu wako wanaona gisi huko chini, mbingu iko na kuona gisi huko juu, umekalia kiti. Hauna hata kazi, jobless, lakini mbingu ziko na kuona kwa ofisi. Hata mtu akukwambia I love you hujampata, lakini mbingu ziko na kuona mama ya watoto, baba ya watoto. Haleluya. Mungu anataka uone gisi anaona. Acha kutembea na macho ya nje, itakuvunja moyo. Umeng'ang'ana na jambo, weka imani tu. Weka imani, sema nitavuka. Hapa nitavuka sababu niko na Mungu. Haleluya. Sijui ni zoruba gani ambayo umekutana nayo kwa maisha yako. Kila mtu yuko na zoruba yake ile amapambana nayo. Na kuna wengine walishaga inua mikono. Kisha sikia mtu anasema wakati mwingine anasema kwamba Baba, acha mapenzi yako itimie tu. Hii acha mapenzi yako. Baadhi ya watu wengi si kwamba ni kweli anaachia Mungu mapenzi yake itimie. Ni watu walishaka surrender. Ni kusema kwamba kwa sababu mimi nimejaribu kivyangu na sijaweza, nimejaribu hii style zote nimeshindwa, basi acha yako. Bwana akufikishe ile kiwango alikusudia kukufikisha. Na usijiwekee limit kusema hautavuka tena. Usijiwekee limit hata siku moja. Mtoto wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu ndiye anaweza viacha tu hapo. Anaweza taka vikue hapo sababu ya kutest imani yako. Lazima imani itapitia mtihani. Miaka mingi, miezi nyingi kabisa sina hata kazi. Lakini acha nikwambie cha ajabu nayo, na huko nakula na watu ambao wako na kazi na wanaumia, na utaangalia kwamba maisha yako wewe ambao una kazi na mwenyewe uko na kazi, ukikompare unaona kama kuna tofauti mkubwa aje. Mimi nakaa huko na utukufu, huyu anakaa ameparara na yuko na kazi na yuko na biashara na ma stress zinamkula ovyo, na huyu yuko na kazi na sasa mimi sina kazi, mimi mtu wa imani. Acha nikwambie, imani kitu mzuri sana. Imani tu. Unajua ni imani, imani ni nguo inaweza kufunika aibu. Na unakaa vizuri sana kweli. Hey, haki. Na unakaa vizuri sana, na unakaa poa. Na wewe ukimwambia mimi sina kazi hata sasa hivi, hata kama huna kazi unakaa poa. Sababu gani? Ule ambao unabeba ndio anafanya ukae vizuri. Wakati mwingine relax. Acha kushindana kila wakati. Oh, unakuja mkesha sababu sasa ya shida. Hapana, wakati mwingine relax. Sema niko na imani Bwana atanisaidia na hii. Na kama alinipigania jana, na hata leo atanipigania. Jana sikukuwa hata nategemea, lakini wakati nikaribia kufunga mlango nikasikia mtu anabisha na akakuja na jawabu yangu. My friend, acha nikwambie, walio na imani. Ndio maana Waibrania nasema aje 10:38? Kwa imani. Sababu ya watu walio na imani. Kama mtu haina imani, Roho wa Mungu haina furaha na yeye. Roho wa Mungu haina furaha na yeye. Nauliza, mpaka sasa hujakuwa na imani? Ama saizi umekuwa na imani? Kuna watu mpaka sasa hawajakuwa na imani. Kama hujakuwa na imani, mwambie Bwana akuongezee imani. Akuongezee imani. Sababu ni rahisi sana Acha nikwambie, usione watu wanadunga makola, wanako na masuti huko. Inafikaga muda ambapo unasikia kwamba hata ni mtumishi anasema hiyo nilishaka give up. Siombe yake tena hiyo jambo. Okay, Mungu tu acha atende tu. Si anabaki Mungu, acha tu atende tu. Kuna watu wako hivyo, ya kwamba yeye siwezi ombea tena hiyo. Hiyo hitaji nilishaka tu, nilishaka weka huko kwa store. Kama Mungu atakuja, akuje tu gisi anataka, lakini mimi siombeagi tena ile. Lakini ukisema siombeagi ile kwa sababu niko na imani Bwana atatenda, ni jambo nzuri. Lakini kusema kwamba siombeagi ile tu kwa sababu ulishakashindwa ni makosa. Ndani yako jua kwamba hakuna roho ya kushindwa. Sababu hatukupewa hata roho ya uoga, haiko ndani yetu. Roho ya kushindwa haiko sehemu yetu. Sisi tulipewa roho ya ujasiri Bwana. Amen. Kwa hiyo unahitaji imani. Hiyo kazi unataka, weka imani zaidi. Biashara unataka kufungua, weka imani. Acha nikwambie, mtu wa imani anasimamaga hata kwenye kuna wachawi. Unasikia wengine wanaogopa kwenda paka nyumbani. Anahofia kwenda nyumbani. Sababu gani ya uoga? Uoga tu kusema huko kwetu huwezi vaa vizuri, huko kwetu huwezi endesha gari, huko kwetu huwezi enda niko na jamaa mwingine ambaye naye anakuaga hivyo, ni mtu ambaye amefanikiwa. Amefanikiwa, lakini unasikiaga pasi siwezi enda. Siwezi enda nikavaa. Namwambia vaa vizuri. Aseme hapana, siwezi vaa vizuri nikienda nyumbani. Unajua mimi mwambie wewe utajiri haufichwi. Kama maskini akitembea tu karibu yako unasikiaga hata harufu ya umaskini. Na tajiri naye akitembea karibu yako utasikia tu harufu ya utajiri. Hapana kujificha. Mungu akikubariki kaa umebarikiwa. Sababu atasema huyo amebarikiwa. Haleluya. Bwana anataka tuwe na imani. My friend, acha nikwambie, utaenda hiyo kiwango Mungu alikusudia uingie. Kwa hiyo zoruba isikuwe chanzo cha kukuziwia wewe kutokwenda mahali ambapo Mungu amekusudia kwenda. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu tuweze kushukuru Mungu. Na ninaomba kwamba hiyo zoruba iweze kunyamazishwa na uwe na shwari. Amen. Uwe na peace katika moyo wako. Hii mambo ya imani inahitaji sikiza moyo wako ukuwe na peace. Achia Mungu atawale moyo wako ukuwe na peace. Yesu akubabaika na maji, alijua yeye ndiye aliviumba. Yeye ndiye aliumba maji. Yeye ametulia. Sasa mwenye kubabaika ni wanani? Chombo chao kinagongwa. Anasema namna gani hii chombo yetu unataka kuzama? Unataka kuzama wapi? Acha nikwambie, hautazama. Mtu wa imani akwage anazama. Sana sema namna gani? Hapo watakapo kuangusha. Ni maandiko nasema. Hapo watakapo kuangusha. Ni Job 22:29. Utasema kuna kuinuka tena. Naye mnyenyekevu Bwana atamuokoa. Hapo watakapokuangusha, wewe ndio utasema, wewe ndio utasema Mungu wetu, Mwokozi wetu, Mfalme wetu mtakatifu, Bwana Mungu mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka ya ajabu, ninaomba Jehova utusaidie. Saidia imani zetu kutokuamini, saidia kutokuamini kwetu, kama vile ule baba ambaye mtoto wake alikuwa anapitia changamoto za kifafa. Alisema Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Saidia sisi katika season na majira ambayo tunapitia magumu, tusaidie kukuamini, kukuwa na imani wakati wote. Mambo yanapoharibika tusaidie kuwa na imani ya kwamba Bwana utarekebisha. Saidia huyu mama, huyu ndugu ambaye imani yake imepotea. Lo saladejishika. Lotalesishike. Yawezekana uko miongoni mwetu ambaye wewe imani kabisa umesema kwamba imani imeisha kabisa na hauna tena tegemeo ama tegemeo yote, hata unaona ni kama haitawezekana tena. Nataka kuamini pamoja na wewe asubuhi ya leo niweze kukuombea ili imani yako iweze kuinuka tena. Dakika moja tu nataka upea ili tuweze kuamini na wewe ya kwamba labda kuna mambo ambayo umeaminia, ya mambo unategemea, mambo unatarajia na yanapita kombo kabisa na unaona ni kama haitawezekana tena. Wewe ni mmoja wapo ambao unapitia mambo ambayo unasema kama hii magonjwa ambayo iko imekuwa ngumu kwetu haitawezekana tena. Ni jambo moja ambalo kumpea Mungu nafasi kuweza kumwambia Bwana asubuhi ya leo, Bwana siku ya leo, najua kama imani yangu ilikuwa ndogo, nahitaji uniongezee imani. Sababu inawezekana. Kwako hakuna jambo ambalo haliwezekani. Kwetu hakuna jambo ambalo haliwezekani. Kama Yesu ametulia, tunahitaji kutulia kama vile alivyotulia, sababu yeye atatenda.
Lo sakaloji. Dakika moja tu, ikiwa uko hapa na umesikia kweli kwamba mimi hii mambo nimejaribu kufanya, sina imani tena, sina imani tena. Dakika moja tu, kuja tuamini na wewe na tuombe na tuweze kutamatisha ibada yetu. Go sakabuli iala shimekuje mesakata luba de sishe kebeleme alazo de shimegoja kapusha kalomeri di edezushe meduja kashakalome di adasushe kebele zuje. Bwana anasema ni asante kwa sababu ya leo. Acha utuwezeshe tena, tusaidie imani yetu endelee kuwa juu sana, tuwe na imani kubwa sana, tuwe na imani kubwa sana, tukuamini sana, tukuamini zaidi ya watu wengine. Sisi ambao umetuita tukuamini zaidi kwa yale mambo umekusudia kutenda kwetu, yale ambayo macho haijawahi kuona, masikio haijawahi kusikia, hata mioyo yetu haijawahi kuweka ndani ya hizo vitu. Bwana tujalie, tusaidie, ongeza imani yetu kama vile mitume walikwambia Bwana tuongezee imani, kwa sababu yale mambo ambayo yalikuwa umewaambia ambayo utakuja kutendeka. Baba tuongezee imani hata sisi katika hali ambayo tunazopitia, mambo tunayokabiliana nazo, tuongezee imani. Asante kwa sababu ya ndugu ambaye yuko mahali hapa, asante kwa sababu ya huyu dada ambaye yuko mahali hapa, asante kwa huyu mtumishi wako mahali hapa. Bwana, yale mambo ambayo wanapitia, acha wasaidie. Unyosha mkono wako, sema na hizi vitu na kila kitu kuwe shwari. Natangaza shwari katika biashara ya mtu mahali hapa. Natangaza kuwe na shwari katika kazi ya mikono yake, katika huduma ya mtu mahali hapa, katika mwili wake. Natangaza kuwe na shwari, maana wewe ndiye Mungu wa amani, na ulitangaza shwari katika bahari na kukakuwa na amani. Na mimi nashukuru kwa sababu ni kipindi cha kuvuka ngambo nyingine, cha kupanda kiwango kingine. Acha utufanikishe Baba, tuweze kufikia kilele kile ambacho ulikusudia sisi tufikie. Tutafika katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Wow. Tunasema asante tena, nashukuru pia kwa uvumilivu wenu. Basi nitakwenda tu kuomba tuweze.